Wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Masi, na leo hii tupo hapa kuzungumza tujue kipi ambacho kimefanyika wiki hii na haswa kwa upande wa ODM ambapo tumemwona Raila Amolo Odinga akiidhinisha kiongozi ambaye ni gavana hapa nchini na hapa Kenya, lakini hapa Nairobi tumemwona kwamba amemuidhinisha kwa muhula wa pili ifikapo mwaka 2027. Lakini wengi wanauliza je, lakini hajakuwa akizunguka na Raila vile amezunguka? Wanasema Babu Owino amekuwa pale, lakini hatujaona kitu ambacho kimefanyika. Je, betrayal in the city? Hebu tusikize anasema vipi. Karibu sana.
Asante sana dada yangu, kwa majina naitwa Raymond Asintu, kijana ya Ruto.
Naam.
Nataka nikuambie kitu kimoja.
Naam.
Ushaiona ndovu akizikwa na pembe?
Hamna.
Ya pili, ushaiona ng'ombe ngozi yake ikitupwa? Namaanisha kwamba unajua things are not working in Nairobi. Na kwa sababu things are not working in Nairobi, na mwenye ndovu mwenye pembe ni ndovu. Sasa wacha hii ndovu kwanza ikakamuliwe ikakatwe hizo pembe, ikiende iende bila pembe, kwa sababu hii ni maneno ya kawaida tumeona kwa ulingo wa siasa ya hii Kenya ama hii Nairobi.
Hivi unamaanisha vipi unaposema kwamba ndovu iweze kutolewa zile pembe isizikwe na pembe?
Namaanisha dada yangu, namaanisha kwamba Sakaja amekataa kuhudumia watu wananchi wa Nairobi kazi, akiweka pesa ili kwenda kumhonga baba, afanye namna gani amuidhinishe kama mgombea wa urais, mgombea wa, I mean, mgombea wa gavana Nairobi 2027, akijua tu ya ilhali wananchi wa Nairobi wanasema things are not working.
Lakini naam, naam.
So
Lakini nyi wenyewe mnasema kwamba Nairobi itawak. Nyi wenyewe tunasikia mara mingi mkisema gavana anafanya kazi, ameosha huku kumekuwa sawa sawa. Nairobi imekaa mji sasa.
kuchukua pipe ya maji na kupiga sio kufungua bawa la maji ya takataka.
Naam.
Dada yangu, tuseme ukweli. Unajua mtu akikwambia ukweli anafanya mzuri kuliko ule mtu mwenye anakusifu bila kujua unaelekea wapi.
Naam.
Na hii ndio game plan. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Nairobi open. Unajua Sakaja amechaguliwa na wafuasi wa ODM na wafuasi wa UDA. Hiyo mnajua kwa sababu Igathe hakuwa anajua chochote. That's why mashabiki wa Raila Amolo Odinga walisema hapana, ndio baba ametuambia ni hii mwelekeo, lakini sisi tunaona Sakaja ndiye anaweza fanya kuliko Igathe.
Naam.
Sasa saa hii mimi nataka kuambia huyo ndugu yetu Wanyonyi asikuwe na wasiwasi.
Manake leo hiyo amesema kwamba hakuna huu wakati atasimama kidete, hataweza kutokea mtu mwingine.
Nimemsikia asikuwe na wasiwasi hata kama Raila ataimiza nani Sakaja akuwe mgombea wa ugavana kwa ODM, itakuwa swap kwa sababu hii ni broad based government, itakuwa muungano.
Naam. Sakaja. Naam. Naam.
Naye Wanyonyi arudi pande ya wapi ya UDA, na akirudi pande ya UDA, unajua wale wafasi wa mheshimiwa Raila Amolo Odinga wenye wanajua kwamba Sakaja hajatekeleza majukumu yake kama gavana, watampigia huyu Wanyonyi. Huyu Wanyonyi is a done deal. Hiyo maneno ni ile nimekuambia kwamba ndovu hazikwi na pembe.
Naam.
Sasa Sakaja ako na mali yenye amechukua mali ya Nairobi, tusiache aende nayo hiyo mali, wache itengeneze party ya nini. Ulisikia jana yende alilipa hiyo, aliorganize mkutano yote, yende alitoa finance hiyo mkutano. Wacha hiyo ndio pembe tunaongelea. Wacha hizo pembe zichukuliwe, zitumike, ziwekwe kwa manufaa yake. Alafu naye mtu mwenye anakuja kuongoza na Nairobi, unless Sakaja ajipige moo konde na ajiuliza kwamba wana Nairobi wanataka nini. Hapa kunaweza kuja na hata sisi tunaweza kuja tuseme ya kwamba Wanyonyi wacha Sakaja amalize yake 10 alafu wewe ukuje baadaye. Lakini kwa hivi sasa vile tunaongea, maneno sio shwari Nairobi.
Naam.
Maneno sio, tusidanganyani.
Naam.
Yeah.
Naam, tumemwona gavana wa kule Homa Bay ambaye ni Gladys Wanga akimwambia kwamba rudi nyumbani, rudi nyumbani, wewe umekuwa kijana wa baba toka kitambo, lakini toka kule upande mwingine kule kwa yellow color kuja huku kwingine kwa orange, tukule machungwa vizuri. Na akasema kwamba ukiona vyaelea basi jua zimeundwa. Huenda Sakaja akawania kiti cha urais, kumradhi, kiti cha ugavana na kutumia chama cha ODM.
Unajua, naam, dada yangu, unajua Gavana Wanga ni mwenyekiti mkuu wa chama ya ODM.
Naam. Naam. Naam.
Na kazi ya mwenyekiti ni kuhakikisha wale wenye wana uwezo wa kubeba chama walete kwa chama. Wale wenye wanajifanya kwamba sasa ukiiba unakimbilia baba pale, kwa baba utaoshwa. Ole wao, vitu zimebadilika. Kwa kimombo tunasema vindu vichenjinja. Inaweza badilika mpaka Sakaja aseme "Oh, ningefanyia wana wa Nairobi wangenirudisha."
Naam.
Lakini kwa sasa maneno sio mzuri. Nimesikia pia ukiongelea kuhusu maneno ya Babu Owino.
Naam.
Mimi sipendi kupinga kijana mwenzangu, lakini unajua kukuwa na over ambitious sio mzuri, Over expectation.
Naam. Over expectation. Naam.
So sasa Babu Owino ni kijana mwenzetu na mimi nampenda, sijai mshabikia, lakini kama kijana mwenzangu mimi nampenda, na ile maneno anafanya ni wale vijana wanaweza leta nini, what you call, wanaweza leta devolution na mapinduzi katika hii nchi ili wananchi wafurahie.
Naam. Devolution. Naam.
Lakini mbio ni za nini? Mimi ningemsihi Babu Owino kama ananisikia, aunge mtu mwingine mkono.
Naam.
Yeye ile kiti mimi naweza, kama hataki UMP pale mahali penye ako saa hii, asimame the senator ya Nairobi ndiye achunge kabisa ule mwenye ako, kwa sababu tunaona saa hii ule mwenye anachunga hii kaunti hayuko, alienda yeye anachunga rais, achunga hata hii kaunti. Hii kaunti ni kama mtoto mwenye amezaliwa na mama yake akakufa.
Lakini atachunga vipi iwapo mwenye anaongoza kaunti yenyewe yuko pale ashaidhinishwa? Labda mambo inasemekana kwamba labda usimpige wewe, fanya kazi ambayo unafaa kufanya, piga upande wa juu, lakini hapa chini wewe tegea tegea.
Sasa ndio inakwambia ni kama unajua yeye ni secretary general na pia yeye ni kama pia anavuruta huyo nini Sakaja kwenda, kwa sababu unajua Sakaja kuna rasilimali mingi saa hii.
Naam. Naam. Naam.
Unajua kuongoza Nairobi, wale watu wanatolewa Nairobi ni kwa maana ya kwamba Nairobi, kuongoza Nairobi ni kama kuongoza Kenya, nusu ya Kenya I mean, kwa sababu Nairobi ndio kila kitu iko, all capital city, kila kitu, miundo msingi ya serikali iko Nairobi.
Naam. Naam. Capital city. Naam.
So watu wengine wanaweza sema ya kwamba huyo jamaa ako na mali, na kweli ako na mali. Umesikia mbumbungu zikipiga, mimi sijasema, nimesikia tu mbumbungu zikipigwa, ako na mali mpaka ameenda pia ameinvest nje, na hiyo kitu ndio tulikataa hapa Kenya. Ukipata mali Kenya, kwa nini usiinvest Kenya?
Usaidie Wakenya ambao na wanalipa kodi.
Ujisaidia Wakenya ambao wana Yeah.
Naam.
So hiyo ndio ni mafupi naweza sema kuhusu maneno ya endorsement ya Raila.
Naam.
Hiyo sio maneno ya sisi tunashangaa, sisi tunajua ataendorsiwa, akule hizi pembe zikatwe ziwekwe kwa mahali penye zinaweza fanywa, ili naye mwenye nini, mwenye pembe asikienda akakufe na pembe, na pembe zinatakana bado Nairobi, na watu wa Nairobi ndio wanataka pembe. Sasa hizo pembe, baba akikata hizo pembe na gawie watu wa Nairobi vile alifanya jana kwa Women League ya ODM, hata afadhali, yeah, kwa sababu hatuwezi zipata.
Naam.
Hey.
Naam, wafikiri kwamba ufisadi utaisha hii hapa Kenya? Manake iwapo kiongozi wanakula na kiongozi fulani anamuidhinisha na kumwambia kwamba wewe ndio utasimama pale, manake tunakula na wewe, wafikiri kwamba ufisadi utaisha?
Mimi niliongea juzi na niliongea katika runinga ya NTV nikisema kwa hii nchi kubadilike, we need somebody who can make a very painful decision kwamba kuanzia juu mpaka chini.
Naam. Naam. Naam.
Number one, ule rais ama kiongozi mwenye anaweza kuja aseme ya kwamba MP, maneno ya CDF hakuna, whether walie wakutaka kumwimpeach, lakini maneno ya CDF, kwa sababu kazi ya MP ni kufanya namna gani? Ni ku oversight na kuunda sheria. Kenya itabadilika na ufisadi itaisha. Ya pili, ule mwenye atakuja aseme kama hii CDF iko na maneno ya bursary, tumefunga maneno ya bursary iweke mahali.
Naam.
Unajua dada yangu, tukichukua maneno ya bursary na tuweke kwa kikapu moja, Kenya masomo itakuwa bure bure 100%.
Naam. Naam.
Unajua governor ako na bursary, MC ako na bursary, women rep ako na bursary. Hiyo bursary ni mingi sana ambapo zimechukuliwa shule zile shule bushi, yaani shule zenye haziko ndizo zenye zinachukua hiyo pesa ni zinarudisha, na hiyo ni ufisadi.
Bunge ako na basari. Naam. Naam.
So hii Kenya inataka ule mtu mwenye anaweza make a very painful decision kwa minajili ya kuendelesha nini uchumi wa hii Kenya, ufisadi itaisha.
Naam.
Lakini kama bado ati mkiingia bunge mnasema kwamba sisi ni kila kitu, mkiingia bunge mnasema tunataka hii, then Tuko na muda mrefu sana kumaliza ufisadi Kenya.
Naam.
Yeah.
Na natumai kwamba director wangu ananiambia kwamba muda unazidi kunipa kisogo, lakini kwa sasa ni ruhusu tu niweze kufikisha hapo. Maneno ni mengi, lakini muda ni mchache. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.